Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
E bana, mama naye huyu hapa Nandy, baada ya kukabidhiwa gari na baby daddy wake, mume wake Billnass, tunataka tuzungumze naye mawili matatu, anajisikiaje? Lakini pia je, ilikuwaje? Alikuwa anafahamu kama leo anapewa gari? Sasa kabla sijakupa nafasi ya kwenda kusikia kile ambacho atakizungumza, naomba nikupe habari njema kutoka PMBet. Unaambiwa ukicheza mchezo wote ule wa kasino unaweza ukajishindia magari. Kuna magari 15 unaweza kujishindia Nissan X-Trail ama Toyota Harrier. Unachotakiwa kufanya ni rahisi sana, ni kwenda kujisajili kupitia pmbet.co.tz. Hem, tumsikilize hapa mama Naya, ni furaha kiasi gani anayo mama Naya?
Sijatarajia kwa sababu I remember of course nishai kumwambia kuhusiana na Defender. Akaniambia hawezi kununua mwaka huu, atanunua mwakani.
Okay.
Kwa sijaitegemea.
Okay. Sawa, Nandy, tuambie, wakati tunafika hapa tujawakuta wewe na Billnass. Tuambie kwanza mlikuwa wapi na alivyokuambia tunarudi nyumbani, labda wakati tunatoka hapa mlienda wapi na kitu gani kinaendelea huko?
Tuenda Lamada. Tulikuwa kwenye hoteli ya Lamada, alikuwa ameandaa kitu pale. So akaniambia tu tukae hapa, mimi ndo nilikuwa namlazimisha, siwezi ngaa ametoka safari sijamuona Naya, nahitaji kuja nyumbani. Akaniambia tutaenda baadaye. Nikamwambia basi tu tukamuone Naya, afu twende Koko tukale, afu tutarudi hotelini nije nimuone Naya. Tangia muda, yani tangia saa 12 ananizungusha ananizungusha. Subiri kwanza, sijui, subiri kwanza, subiri kwanza. Yaani sijategemea.
Billnass anasema amefanya hivi kama kulipa kile ulichomfanyia kwenye birthday yake, surprise kubwa ambayo ulimfanyia. Huwa mnazungumza kwamba "Ah, baby, mimi unajua natamani kitu cha namna hii namna hii."
Kila kitu ambacho nimemwambia kakifanya. Kwa mfano nilivyokuwa China,
Dereva anafanya interview.
niliongea naye kuhusiana na pochi, akanitumia hela ninunue pochi. And then Tanzanite nilimwambia napenda sana.
Yeah, tumeona leo kwenye Instagram, yeah.
Yes, nilimwambia napenda sana Tanzanite. Akaniambia unajua Tanzanite tumezoea sana kuvaa rose gold and gold. Akaniambia ah, tusubiri kwanza, tusubiri kwanza. Nikamwambia mimi sinunui, mimi nitakununulia wewe. Kwa akaniambia sawa, nitanunua, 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 nitanunua. Ame made promise yake, kanunulia exactly vile vile nilivyokuwa namtumia anavyotaka, kaenda kununua. Gari nayo hivyo hivyo, aliniambia sidhani kama nitaweza mwaka huu kwa sababu ya kazi zake za Ningatronics, na ukizingatia kama iPhone 16 ametoka nini mizigo nini, akaniambia sitaweza ku make it. Nikamuelewa, nikaona ya yuko katika kipindi ambacho kiko complicated. Kwa hiyo ni kila kitu ambacho nimemwambia mume wangu kiukweli kafanya.
Wakati anakufanyia surprise ya hii cheni, ulihisi kwamba ndo zawadi ndo amekupa ya sio ambavyo ulitegemea kama hivi gari?
No, tulivyokuwa pale alikuwa anaongea na kuna safari tunamsubiri na ana graduate tarehe 23, anafunga shule. Alikuwa anataka akananiambia tumsubiri mtoto ili tuende Maldives. Kwa akawa anaongea na watu wa ticket leo kwa sababu si visa tunazo. Kwa bado tu ya mtoto itoke. Kwa hiyo akasema tumsubiri na haya ili tuende naye, inakuwa ndo birthday yako bado inaendelea. Kwa naye ana graduate tarehe 23 and then tunaenda Maldives. Kwa hiyo nilikuwa najua obvious kwamba tutaenda Maldives and party itaendelea huko as a family. Kwa sijawaza, yani nilijua yani hivyo kama tumemaliza zetu pale nini, kwa sababu siku zote ananiletea vitu of course. Kwa hiyo niona fresh unyama.
Hivi siku zote hizo, labda kwa sababu unajua gari kama hizi ni process kidogo kuagiza mpaka mzigo ufike. Kwa jinsi ambavyo mnakaa naye, ukuona dalili yoyote kwamba labda pengine ameagiza gari na nini?
No, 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 kabisa. Yani sijawaza kabisa. Na mimi nimeenda China wiki 2.
Na ilikuwa ni mambo ya biashara.
Eh, ya, ni mambo yangu ya shushi.
Nandy, wewe na Billnass wote ni vioo vya jamii na kuweka wazi mafanikio yenu inaweza ikawa na faida au hasara, lakini nyinyi mmechagua kila mnachokifanya, pengine sio vyote, lakini vikubwa mmechagua kushare na jamii. Hii kwa upande wenu mliitaka iwe hivi au ilitokea tu mkajikuta mnashare vitu vyenu?
Si tuna mashabiki ambao wako inspired Wanaotusupport wanatamani kuona movements na workouts. Tunafanya kwa ajili yao pia, na kiukweli katika maisha yetu hii ni robo ya tunachokionyesha. Tunafanya vitu vingi, tuna biashara, yani hata biashara tunachagua kuzionyesha. Kama mimi na biashara zaidi ya nne, mume wangu yani ndo ana biashara nyingi sana. Kwa hiyo tumechagua kuonyesha zile ambazo tunaona zinaweza zina manufaa kwa mashabiki na wale ambao wanatamani, sometimes wanatamani kuwa kama wewe, tunawapa njia sahihi ambayo haitamstress mtu sana. Yeah, hivyo.
Hizo biashara ambazo unasema mmechagua kuzificha ni biashara ambazo zitawashangaza watu kwa ukubwa au ni nini so special ambacho mmeamua kukificha?
Ni kubwa. Ni kubwa, yeah, ni kubwa.
Ni kubwa sana.
Ni kubwa, ni kubwa.
Uwekezaji.
Yeah, uwekezaji mkubwa kiukweli.
Na kwenye kila kitu kuna faida na hasara. Kwa hizi ambazo mmechagua kuzionyesha, hasara yake ni nini?
Sorry?
Hasara ya hiki.
Nimechanganyikiwa jamani, kuna bendi. Mbona kama Yami anaimba? Jambo linaendelea.
Surprise ni kubwa hii, bado mambo. Yani hapa kwanza ndo tunaanza.
Mmechagua kuonyesha biashara zenu kama hizo ambazo unasema mmechagua katika zile nyingi, hizi chache ndo kuzionyesha. Kila kitu kina faida na hasara. Hasara ni zipi kwenye kuonyesha hivi?
Kiupande wangu mimi kiukweli sioni hasara. Kila kitu kinaenda sawa. Wale ambao wana appreciate, wala hakukosekani haters. Pia hao wanatupa nguvu ya kuonyesha kwamba tunapaswa kufanya zaidi.
Okay. I think pia tupige story na Billnass atuambie hizi surprise, maana Billnass mtu wa surprise surprise. Nakumbuka juzi kati nilikutana naye kwa McJuice pale, akaniambia kwamba watu walimuuliza vipi G-Wagon vipi haija, akaniambia nimeshindwa wanangu, sileti. Kumbe ana siri zake.